Hey guys, how are you doing? Welcome back again to Cyntah's Corner. Kama huja subscribe, subscribe, road to 500 subscribers. So guys, sijui tuziite good news ama tuziite aje. But right now as we speak, Obinna anafanya media tour ya hii song yake ali release latest ya Kelly Tukaseo. And guys, let me tell you, kwa hiyo nini aliweza kuulizwa swali moja about Dem wa Facebook and akasema that Dem wa Facebook is winning, literally, literally winning. Yani ana win. Eh? Eh? Anakafunga saa hii. And Obinna was very happy by the way akitaja hizo maneno. Hata ukipita kwa comment section jamani, uta realize that fans wamefurahia sana sana kusikia Obinna akisema hivyo about this girl. And finally tunaweza sema that wenye walikuwa nasema that wako na beef hawana beef. Yani sidhani kama mtu ako na beef na wewe anaweza sema zile vitu Obinna alisema pale. Pia akamarket show yake hiyo ya umbea, akasema that watu wa watch umbea. Yeah, that is love. Hiyo ni upendo. Hmm? Hey guys, this is too much. Wa? Wa? Na pia Obinna pia kwa hiyo show aliweza kumention wale watu wameshika mkono, kuna Pamela, kuna Kartelo, kuna Kamau, kuna Kabuda, Baby pia, but Baby si unajua sasa ni yeye sasa amejisimamia. Amesema sasa ndo anashikilia shikilia. As time goes by itafika point mbali Kartelo pia atatoka kama Baby ajenge brand yake. Yeah, hey guys. Na pia amesema that watu wamemgeuka. Watu pia amesupport anamgeuka, na hiyo sio kitu. Hiyo sio jambo geni kwetu, ni kitu imekuwa ikihappen. Tumekuwa tukiona watu wengi Obinna akiwasaidia, baadaye anakuja anamgeuka, baadaye anakuja anasema oh this and that. But mi kuna kitu nawaambianga, mtu ashai kusaidia, hata kama alikusaidia kidogo, usiwahi jaribu kumgeuka. Hata kama kuna siri mshaifanya na yeye, kitu ya siri mshaisema, keep it as a secret forever. Nyi wawili mjue tu wawili, but usiende kutangazia watu juu mmekosana, cause dunia ni duara. Kuna time utajipata mahali kwa kona na utaka huyo mtu akusaidie, but ushaharibu. Hmm? So the reason as to why Obinna alikuwa na try kusema zile vitu alisema pale about Baby, kitu ya kwanza ilikuwa kumu appreciate because of the good work amekuwa akifanya. Another thing, like alikuwa pia na anamu encourage aendelee kufanya vile anafanya. And yeah, amesema she's winning and yeah, anakafunga kabisa and we are happy as Team Obidem. Wao wakifurahia, kila mtu ako happy. Anajua Baby kwenye ako vile alisikia hizo maneno pia yeye alifeel free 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 free. Yeah. So guys, pia nyinyi kwa comment section mniambie kitu, say something about that. Ulifeel aje vile ulisikia Obinna akisema hivyo? Yeah, mnafeel aje? Cause me nimetry ku go through the comment section, but hiyo clip iko TikTok. Cause hiyo time Obinna alikuwa kule kule live, pia kwa TikTok alikuwa bado live. So hiyo kitu huko ndo clip imetoka. So iko huko TikTok, enda utafute, si maneno zangu. Vile I don't want to insert clips kwa hii channel, bado iko very young. But time ikifika tutafanya hivyo. Yeah. Na pia guys, msubscribe kwa my other channel Cyntah's Corner, na mambo isonge na mbele. Tukiendelea kusupport brand ya Obinna na Dem wa Facebook, because these are the people I know that wana impact society in a positive way, wanaleta change. Yani wakienda kupata mtu pale ako na hiyo talent ya kuimba, wana make sure hiyo talent ijapotelea, wanaanza kumnurture, kunurture the talents. I think, I mean, hizi brands zifanya kitu poa sana, and I think hizo blessings watu wanatamkia ndo zinafanya kila siku wanagrow, wanagrow. Uliona ile post Baby alipost by the way kwa FB pia iko, sijui kama FB kwa page yake ya FB akasema that amepartner with over 30 Guys, over 30. 1, 2, 3. Na kuna mwingine kama mimi hata sina hata moja. Hizo ni blessings by the way. Blessings. Msichana amebarikiwa. Anyway, tuende kumsupport, tuendelee kumwombea mema and kila kitu itakuwa best. So guys, let me know what you think down in the comment section. Make sure subscribe tufike 500 subscribers, sio? So that is it guys. Bye bye. Yes.